Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, kuna hii story imekuwa ikitrend ya huyu jamaa yenye imetrend jana actually, ya huyo mjamaa alikuwa anapigwa. Wanasema ni Saudi, but to me ni Black Saudi. Manake round ya kwanza hawa wanawake walisema huyu mwanaume ni wa huku wakimpiga, na hakuna vile utakuwa unalala na mwanaume na hujui ni wa wapi. But vile hiyo story ilitrend, wakaenda wakamforce tena aseme ni Msudan, but jamaa ni Mblack Saudi. Hiyo ndo ukweli iko, jamaa ni Mblack Saudi. Na venye hiyo story ilitrend ndo mkuje mconfuse kwa media, mkaenda mkamforce aseme yeye ni Msudan. But ukweli ni ile ilikuwa ya kwanza yenye mlisema ni Msaudi, na mkimuacha eti aende na simu juu ni wa huku mtatrakiwa, si ndio? Mnakumbuka hiyo story? So jamaa ni Mblack Saudi. Watu wenye mko kwa media wacheni kushinda hapa mkiconfusiwa na hao makemboi. Yaani hao makemboi wako na nguvu ya kutenda mabaya na wako na nguvu ya kuja kuconfuse akili zenu. Ati ni Mblack Saudi, sijui ati ni Msudani, Msaudi whatever ama North whatever. Jamaa ni Mblack Saudi. Hao ni wale wanaume hutumika huku kuumiza Wakenya vitu kama hizo. Ndio hao sasa. But hakudeserve kitu alifanyiwa. And so guys, kuna kitu nataka mjue. Unaona huyo jamaa vile hiyo story yake. Huyo jamaa kitu ya kwanza, Kemboi hawananga documents, hawananga vitu kama maigama, anything hawananga. Na pia passport, ma ID hawananga. So wanatumianga igama za wanaume. Wanatumianga everything ya wanaume. Huyo jamaa mliona ameokotwa vita hivyo. Au mademu wamekuwa wakimtumia. Wamekuwa wakimunyonya. Unasikia hapo akisema pesa, pesa, pesa. Hakuna pesa, lazima wanakulanga pesa zake. Wakitaka kuenda mashifti zao za maovu zao, wanapelekangwa na huyo huyo mtu na taksi. So hakuna pesa ilikuwa hapo. Huyo jamaa ametumika, igama yake imetumika, ametumika kuwatumianga pesa nyumbani, kuwalipianga rent na vitu kama hizo. Na hivyo ndo makemboi wanakuanga guys. Au makemboi wa kujiuza huko nje, hivyo ndo wao kuwa. Ama kemboi wote wa kutenda maovu, hivyo ndo wanakuanga. Unamtendea mazuri, utasimama naye kama we ni mwanaume, but kuna siku atakugeuka. Whether you like it or not, kuna siku itafika hata kugeuka. The same thing happened to our own Mwana wa Mary guys. Kama mnajua Mwana wa Mary, the same thing ilimtendekea hivyo. Aliprotect, akaprotect, akaprotect. Alikuwa anasaidia, anasaidia hapa, anaenda anachuna chuna hii side. Akisaidia hapa, anaenda huku kwingine kwa makemboi anachuna chuna, hivi hivi, akawa hivi hivi. Walikuja kumfanyia aje mwisho wake, walimgeuka na wakamseti. Kumbukeni some of our makemboi wako na say hadi kwa embassy. Wakamseti na akashikwa. Mwana wa Mary amefungwa Kenya. I wish tu siku moja Mwana wa Mary akuje hivi na nitamtafuta ni muhost. Nitaongea na yeye juu ni best yangu, nikuje ni muhost. I wish anaweza kuja tu awaambie hivi zile pesa alispend. Zile pesa alitumia guys, Mwana wa Mary pesa alitumia is almost 3M kujitoa hii Saudi juu ya hao makemboi. Hao hao tu wenye walipiga mwanamke jana ndio hao tu walifanya Mwana wa Mary apitie yale mateso alikuwa anapitia Saudi. Na yes, Mwana wa Mary alikuwa anasaidia sana, but chini ya maji kuna zile vitu zingine alikuwa, biashara zingine alikuwa anafanya na wao ambazo zilifanya wamgeuke na wamseti na wamshikishe. Na kesi ikaenda venye ilienda, akakuliwa pesa hadi siku ya mwisho akaripotiwa na alifungwa, I don't know ni 7 months, 6, sikumbuki kabisa ni miezi ngapi, but alitesekea Saudi juu ya hao hao makemboi. And so guys, kuna huyu jamaa nataka apewe warning, a big warning. Kuna huyu jamaa anaitwa Chopandada. Chopandada anakaa ni mgeni Saudi. Chopandada anakaa hana experience ya hao makemboi. Huyo jamaa kama wewe ni rafiki yake na kama wewe ni mwanaume na unajua Chopandada na ulikuwa Saudi wakati wa Mwana wa Mary na umeona venye wanaume wengi wanafanyiwa huko nje na makemboi, tafuta Chopandada mkalishe chini kama brathako, muadvise one or two things zenye zitamsaidia. Chopandada anachezea moto. Hizi vitu zinafanyikia wanaume next, anaweza kuwa ni yeye depending na ile speed anaenda nayo.
Chopandada, you are there. I know utawatch hii video. Uko hapo. You are trying to protect Makemboi watenda maovu. Tunakumbuka wakati wa Joy akipigwa huko kwa ile nyumba alikuwa anapigwa Dammam. Hiyo ni ulikuwa umehusika. Hao Makemboi hawananga document guys, nimewaambia hivyo. Kumaanisha ile nyumba inatumika huko maybe hata ni Igama ama hata ni Chopandada anatumikanga kulipa hiyo nyumba. Chopandada ukatetea hawa wanawake na unajua vizuri sana kazi wanafanya ni gani, kuanzia the Wangare mwenye umeajiri kwa M-Pesa ama I don't know who, hao wote unajua kazi wanafanyanga hao wote. Chopandada uko pale Riyadh unajaribu kuadvertise kazi ya kupeana rooms. Hizo rooms zenye una advertise kwa TikTok, niliona kwa TikTok yako and I'm just telling you as a brother. Si unajua ni rafiki yangu, najaribu kukusaidia. Manake sometimes watu huwa tunaignore mambo sana na kusaidia hapa. Unafanya mabiashara za kuadvertise manyumba Saudi na una expose na una advertise nani? Makemboi. We uko Saudi, yes, haujatoroka. Uko Saudi, uko na right ya kukua hii Saudi, si ndio? But hizi manyumba una advertise, una advertise kina nani? Una advertise watu wako na documents venye Saudi roho ya Saudi, hilo ya Saudi inasema una advertise Makemboi, meaning huyo mtu akitaka kukemboi saa hii atake nyumba, uko ready kumchukulia nyumba na igama yako, uko ready kutumia documents zako ambazo document zako umchukulie nyumba ambazo umekuwa ukizitumia kwa watu wengi. Chopandada, uko na hii biashara ya M-Pesa ambayo pia mnaimbia watu Saudi through hizi ma M-Pesa zenu. Weka biashara ya M-Pesa pale Dammam, unazitumia kuibia watu. Be careful na nicho Pandada. Be careful kama unajipenda. I know uko na watoto Kenya, uko na family Kenya. Wachana na hawa mama unaekanisha hapa Saudi. I know uko na mamako, uko na wazazi, uko na watu wanakungojea Kenya, uko na watoto. You have a lot of people wenye wanakungojea Kenya. Kama uko na masikio, jaribu kuavoid biashara za Makemboi. And this goes to all men wenye wako Saudi. Kama uko Saudi na unaona Makemboi wenye unakaribiana na wao wanatenda maovu, we kama mwanaume jitoe kwa hiyo mix. Usikubali kusupport Kemboi atende maovu kama we ni mwanaume, manake you will suffer. Hao Makemboi hawatashikwa, hawatafanyiwa anything. Instead ni wewe, ni wewe utashikwa, utachezwa kiwewe, utafinywa, utafinyika. So Chopandada, if uko na masikio, avoid biashara za Makemboi. Na if unafanya hizo kazi zako zenye unafanya za kuadvertise manyumba, acha kuzieka public. Acha kuzieka public. Sawa? Kumbuka uko kwa njia wenyewe na hii nchi iko na rules zake. Ile siku utajipata kwa gori kiasi hivi. Unajua kitu ya kwanza hao askari ukishikwa tu na kashida kisaudi, unaanzanga kufanywa uchunguzi kuanzia transaction zako, hizo account zako, social media accounts zako zionyeshe unafanyanga kazi ya kuadvertise manyumba sijui nini. Utaulizwa tu hizo manyumba unapeanga nani? Na imagine utakuwa accused kwa kutoa watu kwa contract kuwaeka nje. The same thing yenye mwana wa Mary alikuwa aliaccusiwa of. Kutoa watu kwa contract kuwaeka nje. Kama uko na wasikio nani Chopandada, sikia. Achana hizo biashara za kushinda hapo ukisupportingi Makemboi, unajua wanafanya kazi za kujiuza. Very well, unajua hao Makemboi wanafanya umalaya na uko tu hapo kuwa support. Wacha hizo biashara. Na nimeenda. I hope uko na masikio na utasikia huo. Acha kusupport mwanamke unajua anafanya kazi ya kujiuza Saudi, cause mwishowe ni wewe atakugeuka. Wewe ndo atakugeuka, atakukimbiza hadi atakukimbiza. Kachama mbona vile kamegongwa jana na mwiko na nyundo kwa magoti. Yaani hata wanaume mko Saudi, kama umeona hiyo story ya jamaa akigongwa jana na mlifuatilia story ya mwana wa Mary, hizo story mbili hivi kama mwanaume zinafaa kukufanya kabisa kabisa usifanye any business na Kemboi.
Manake watakugeuka. Hao Kemboi wa kujiuza huko nje hawananga wema, hata uwabebe kwa mgongo, kesho watakugeuka tu. So guys, jaribuni kukuwa careful.